Inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Haki ya Mungu.
Kinachokuchekesha nini huko?
Unajua hizi social network hizi.
Sasa sababu umeongelea Dorcas, nilikuwa naona labda niende nyumbani mara moja nikamwone mama, kwa sababu nina uhakika atakuwa na wasiwasi. Nitarudi.
Hivi Kamila umefahamu vipi? Yaani nimekaa tension nafikiri tu nataka kuniuliza kitu gani. Unajua mpaka nimeogopa. Ni hivyo tu. Unajua Kamila tumefahamiana tu.
Nitakiwa nifanye zaidi ya hapo. Nakupenda Michelle. So unajua mimi ndio yule nilielenga mwezi. Hata nikiukosa natoka kwenye nyota.
Kana kuwa mabadiliko lazima yawepo.
Kumbe ndo hivyo.
Pole.
Kwa hiyo ana mimba.
Ana mimba. Atakuwa mama hivi karibuni.
Umeshangaa ama?
Basi nini yako?
Kwani si password unaijua jamani? Au ndio kusema kwamba umesahau?
Password ndio kae.
Ehe. Isabela alikuja.
Isabela alikuja?
Mbona umeshusha pumzi kubwa hivi?
Isabela, sielewa, Isabela si unamjua. Na mbona nashukuru amekuja akinikuta. Lakini sijui anakuja na moto gani?
Sio Isabela yule unayemjua. Kia Mungu. Kaja kapoa, yani
Usiniambie kubali.
mbona una haraka sasa, subiri nimalize.
Share bwana. Ah, okay.
Kaja akasema akaongea nimehisi nini. Baada ya hapo akaniomba samahani, tukasuluhisha ugomvi wetu and nikamuuliza kapajuaje, akasema katufuatilia tangia siku ile car wash.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi mitongo imejificha.
Isabela jamani, Isabela.
Tufuatilia kutoka pale mpaka tunapoondoka mpaka tunafika.
Kwa hiyo lengo kubwa la kuja hapa ni kuomba msamaha malize tofauti zetu.
Yeah. And
Usiniambie.
guess what?
Usinishajua.
Nini?
Kasema wewe basi tubaki na guys.
Unajikuta nani yani hapo? Yeah.
Serious?
Yeah.
Kweli kabisa.
Yeah, akasema yuko okay.
Mungu jamani. Acha usinifanyie hizo staili zako unazonifanyia kutaka na niambie kweli.
Yesu, I'm serious hivyo. Kweli Isabela akaja hapa kaniomba samahani, tumesuluhisha ugomvi wetu, tumesameheana and she said that she's okay with us. Hivyo.
Yaani Na mzee Edward angeelewa, yani akakusamehe, maisha yakaendelea, yani ukawa uko safi na mzee Edward. Unajua baba yako unamjua ni anaonekana ni mzee mstaarabu sana. Ni mimi tu maskini ya Mungu nimekuja kuharibu, lakini yani sio kwa ubaya, lakini natamani sana baba yako naye ningeamaliza tofauti zenu ikawa kama unavyoniambia Isabella.
No, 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 usiseme hivyo. Yeah, I know my dad. He will come around. Bado saizi ana, unajua babangu mimi ndiyo ni anaweza haja akasema kabisa no, sitaki hivi na hivi, lakini akishakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili hivyo,
Kuna kitu nikifanya hivi labda baba yako anaweza
no, hamna kitu. Kuna Isabella alishakataa kwenda kusoma nje.
Ulaya.
Allah. Afu yaani hata kireason chetu tu akina kichwa wala miguu akakasirika kweli kweli, akafoka, tukasema yeye sasa leo mzee wetu akacharuka. At the end of the day alivyoona Isabella ananyong'onyea kila siku anatia huruma, basi akamwambia akachagua tu chuo cha hapa hapa. Kwa hata hili he will come around. Don't worry, just be patient.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi mitongo imejificha.
Edward,
Ndio.
I thank you so much, so much for food.
Ah, okay, usijali. Usijali.
Nimeshiba sana sana sana.
Hmm? Na chakula kilikuwa kizuri.
Of course, unajua napenda samaki, so nimekula kitu ambacho nilikuwa na wish kula. Yes.
Hata mimi nimefurahi pia. Kama nilivyokuambia nilikuwa nataka tukae hivi. Kuna kitu niligundua unacho na ndio maana nilikuwa nataka tufanye hivi, alafu tujenge urafiki zaidi. Unajua eh? Hebu kuna kitu ambacho bado sijakuuliza na nilikuwa nataka nijue.
Okay.
Kuachana na kazi zako hizi unazozifanya za kusupply nini nini, unategemea kufanya nini?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi mitongo imejificha.
Unategemea kufanya nini? Alafu nilikuwa nataka pia nijue unaishi vipi, una mtoto, yani
Mi ni mfanya biashara mdogo mdogo kama unavyoona, na supply bidhaa zangu kwenye supermarkets kama vile unaona nina korosho,
mpaka supermarket.
of course, na matunda na vitu vingi, na sio muda mrefu na anza kufanya biashara ya viatu vya kike.
Okay.
Ya, nina miaka 30. Of course, sina mtoto bado, sijajaliwa.
Wow.
Yeah. Na siko kwenye mahusiano.
Wow.
Yeah.
Hauoni kama unachelewa fulani hivi?
Sasa unajua sometimes naweza kusema labda wakati wa Mungu haujafika. Unajua mambo ya mahusiano na yenyewe huwezi kukurupuka, labda ukifanya maamuzi sahihi unaweza ukapata mtu sahihi.
Yeah. Yeah.
So labda Mungu hajanipa bado mtu sahihi ambao mimi na yeah.
Okay. Okay. Ndio kitu nilikuwa nataka nijue kabisa kwamba Brandi ni mtu wa aina gani, anafanya nini, anaishi wapi. Kwa sasa hivi najua, lakini
Mtu aina gani hapo? Mimi mpole afu Mnyamwezi.
oh!
Lakini kuna kitu kimoja.
Yes.
Sio kwamba leo ndo mwisho. Siku nyingine tuendelee, yani tuendelee kukaa hivi. Ya tusaidiane, unajua maishani tusaidiane.
Of course.
Ila isiwe mara ya mwisho.
It's okay.
Tutoke tena, tutoke tena, tutoke tena. Eh?
Usijali.
Eh?
Eh?
Basi tunaweza tuka movie place.
Sawa.
Yeah. Yeah.
Thank you. Thank you.
Ah, shemeji yangu we. Habari ya siku.
Nzuri, habari yako?
Umependeza sana shemeji yangu. Ndio.
Nashukuru.
Niambie shemeji yangu.
Safi.
Aha.
Yaani nimekaa muda mrefu hapa, lakini lengo langu kubwa ilikuwa ni wewe. Yaani unajua kuna vitu vimenishangaza sana. Sikutegemea ni kama unaweza kufanya kitu kama hicho.
Vitu gani tena hivyo shemeji yangu?
Kwa nini umemkataa mtoto wako mwenyewe?
Mtoto wangu mimi?
Umekataa mimba ya Kamila kwa sababu gani? Hivi muogopi Mungu wewe?
Kamila?
Hivi unawezaje kumwambia mwanamke ambaye ulikuwa naye? Ina maana mpaka umekuwa naye mpaka umempa mimba, ina maana ulikuwa unampenda. Hasa kwa nini umempa mimba afu unamkataa?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Selena. Kamila? Kweli Kamila?
Muogope Mungu Aran. Wewe ni mwanaume. Huwezi kujua kesho yako. Afu sio vizuri. Unamwambiaje mtu akatoe mimba? Yaani mtu akatoe mimba yako, mtoto wako mwenyewe unamwambia mtu akamtoe? Ah, kwa kweli sio vizuri. Mimi sijapenda kwa kweli. Yaani sijapenda kabisa.
Shemeji, unataka kuniambia Kamila amekwambia hivyo? Kweli kabisa?
Hasa kitu gani ambacho unakataa? Eh? Kama uliweza kumkatalia yeye mwenyewe Kamila, mimi utanikubalia. Naona unashangaa kama vile haujui chochote kinachoendelea.
Unajua Selena, nikwambie kitu shemeji yangu.
Hapana. Unatakiwa ukae vizuri na mwenzio muongee. Huwezi kumfanyia kitu kama hicho. Sio vizuri kabisa. Yaani wenzio tunatafuta watoto hatuwapati. Wewe unakataa mtoto?
Selena, nikwambie kitu. Mimi Kamila hajaniambia. Ndio kwanza hizi habari unaniambia wewe. Umeelewa? Kama ningekuwa najua ningekataa nini ndugu yangu?
Maskini.
Eh.
Ila sikutegemea kama wewe ndio unaweza kufanya vitu kama hivyo. Mtafute mwenzio muongee. Nadhani umeelewa. Bye.
Huyu Kamila ana akili kweli Kamila huyu? Ha? Mimi? Ana akili timamu Kamila kweli huyu? Eh? Ngoja kwanza. Huyu atakuwa hana akili timamu huyu. Huyu. Oh, Kamila. Ai ai ai. Mambo?
Poa, vipi?
Ah, samahani nimekuchelewesha eh?
No, it's okay.
Okay.
Japo umechelewa kweli.
Habari ya kutangulia.
Poa.
Haya, sasa mimi ndugu yangu, lengo la kukutana hapa kwanza nataka kujua ukweli kutoka kwako. Maana mimi sielewi, nataka wewe unieleweshe. Umesikia Kamila eh? Nataka kujua ukweli kuhusu hiyo mimba. Maana hiyo mimba inaleta kizungumkuti ambacho hakieleweki. Mimi sielewi, eh? Nataka leo unieleweshe wewe mlengwa. Hiyo mimba ni ya nani?
Yaani hapa nilikuwa nishajipanga kukujibu kwa sababu nilijua unapokuja maswali yatakuwa ni hayo hayo.
Lazima, lazima, lazima ningekuuliza hivyo.
Manake mimi mpaka sasa hivi naona kama kuna kizungumkuti ambacho sikielewi. Sasa wewe Kamila unaweza ukaniambia ukweli kuliko mimi nikabaki na sintofahamu. Nataka kufahamu kutoka kwako. Hebu niambie, hiyo mimba ni ya nani?
Kwanza samahani Alan.
Bila samani.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Okay.
Zungumza, mbona unaogopa? Kamila, hapa tuko wawili wala hapa hatupo ofisini.
I know.
Zungumza, kuna ubaya gani ukaniambia?
Okay. Mimba ya Boss Adrian.
Adrian. Una uhakika hicho kitu unachokizungumza?
Sasa mimi si ndo nimebebeshwa mimba ndo unajua ya nani au? Mimba ya Boss Adrian.
Sasa Kamila, kama mimba ni ya Adrian, mimi hapo nimeingiaje? Alan hapo mimi nimeingiliaje?
Sasa ndo maana nikakuomba samahani afu nisikilize.
Ngoja nikwambie kitu. Wewe unataka kunipa mimi jumba bovu. Alafu hiyo issue unayozungumza ni kubwa Kamila. Hili jambo ni zito. Sasa mimi hapo nimekujaje? Hii mimba ni ya Alan, mimi nimekujaje hapo? Akati hata kisi lako sijawahi kulipata. Eh?
Okay. It's like this. Mimi sikuwa na expect kabisa kama hili swali linaweza likatokea.
Ila
Lakini unajua kuna siku Brand alitaka kunifuma mimi na Adrian ofisini. So yani ikaishia hapo. Lakini nimekuja kwenda kwa Serena nikawa namwambia na ujauzito. Sio kwamba namwambia mume wake, hapana. Ndio yule binti akaja bwana. Kimefika pale kinabwabwaja, kinaanza kuongea, kikasikia na mimba. Sikikaropoka eti mimba ya Alan. Sijui alitukuta wapi siku moja mimi na wewe. Hala sijui alituona wapi akahisi hivyo. Kwa hiyo na mimi nikaunga moja kwa moja hapo hapo, nilishindwa nifanye nini? I'm sorry.
unajua Kamila, unatengeneza bomu moja ambalo ni hatari. Ngoja nikwambie kitu. Hili jambo unalolitengeneza ni hatari. Wewe mwanamke una roho ngumu sana wewe. Hili ni bomu ambalo likilipuka kama yale mabomu ya Mbagala, kule Gongo la Mboto, au kama hujui lile bomu lile wapi nasema Hiroshima, sio wazungu wanasema Hiroshima lile. Hilo ndio bomu likilipuka hapo ni mbaya. Sasa wewe kama mimba ni ya Adrian, imekuwaje tena imeenda kwa mke wake? Hivi mke wake akijua na mke wake ni rafiki yako, wewe utakuwa katika hali salama?
Yaani wewe nimeshakwambia mimba ni ya Boss Adrian, kaa nalo usimwambie mtu yoyote. Hayo mengine sijui madududu gani, wewe niachie mimi. Nina roho ngumu nina nini, wewe aache. Tumeshamaliza hapa. Cha msingi nitunzie siri yangu. Unaweza tunza, uwezi niambie.
Kamila, sasa hapo ni kama unaniforce. Umesikia? Kwanza umetaka kuniuzia jumba bovu. Usinichenjie wala usinifokee mbwa wewe.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Umesikia? Usinifokee. Mimi na wewe tunaheshimiana. Umetaka kuniuzia jumba bovu na mimi ni haki yangu kujua ukweli. Kwanza mimi na wewe tumewahi hata kushare kitanda kimoja.
Unanisaidia unisaidie?
Nikusaidie kwa kipi? Unatakiwa uongee taratibu. Wewe unataka kuniambia hiki kama unaweza nisaidie. Sinywagi makimanania hayo maspiriti yako mapombe makali hayo. Wewe vipi? Ungeniwekea common ya kwetu Mbeya hapa ndo ningekunywa. Sikiza nikwambie kitu. Hiki unachokifanya kitakutokea puani. Mimi nakwambia utakosa msaada hata mtu akukusaidia. Maana yake umeingia katika nyumba ya mtu kwa mguu mmoja. Sasa unataka kuingia kwa miguu yote miwili, ujimilikishe. Selena mama ni rafiki yako na Adrian ndo mume wake, itakula kwako.
Cha msingi ni kwamba najua utanitunzia siri, huwezi ukatoka hapo ukaenda kumwambia mtu yoyote. So just relax.
Ha? Hivi Kamila una akili wewe? Hey, just relax. Ha! Yaani sijawahi kuona mwanamke ana roho ngumu kama huyu. Umevamia nyumba ya mtu, umechukua mume wa mtu, amekutundika mimba. Mimba umeanza kunisingizia mimba ya Alan. Ha!
Sasa hii
Mimi hata sijui, sio ni magrupu na Hayo itakuwa ni Alan ndo katuma kwenye group la nanili la ofisini.
Sawa, unajua kwa mbali unafanana na mzee Edward. Kweli?
Nimefanana na mamangu.
Kweli?
Yeah. Kuonyesha picha yake.
Unaagiza kidogo.
Sijaagiza chochote.
Hiyo ndio nzuri. Ukinunua smartphone ndio unatumia hiyo.
Sasa na mateja yote haya. Baby, ni nani huyo?
Hey.
Hi, karibu.
Thank you.
Don't tell me umetoroka chuo.
No, nilikuwa na kipindi kimoja pia hata chenye kinanitia uvivu. Nikasema nikitoka kule nipitie hapa. Bado nyumbani naboreka.
Karibu.
Asante.
Sijui niwaache basi.
Nope, hatuna chochote tunachoongea cha siri. Unakunywa nini?
I know I'm good. I'm okay. Really?
Even a glass of juice.
No, thank you.
Sabela karibu.
Asante. Again. Ningependa kwanza nichukue nafasi hii ama fursa hii kukuomba radhi. I'm so sorry, najua nimekosea sana. Naomba nisamehe.
Chezi ya maji afunyie mpaka mnakunywa.
No, hata juice kwenye friji.
See?
Juice.
Get it to me.
Hanywi pombe.
Why?
Sabela acha bwana, usimsikilize.
Ah, no, sisi pombe leta
Zamani hiyo sana ndo nilikuwa nikaamua
No, try.
Ah.
kuacha.
Inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.